Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kushikamana, kwa sababu bila mshikamano na walimu wengine, wewe ni mwalimu mkuu lakini na walimu wenzako, umeona mshikamano utakavyozidi kuimarika kama uliopo sasa uzidi kukua zaidi, ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata elimu nzuri, kwa sababu elimu ndiyo mtaji wa maisha ya binadamu katika dunia. Na sisi tutaendelea kuwa karibu na nyinyi ili kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja ili kuijenga nchi yetu. Niwatakie kila laheri na maendeleo na utendaji kazi uliotukuka kuhakikisha kwamba tunazidi kusonga mbele. Lakini la mwisho, tuzidi kumsemea mama yetu Samia Suluhu, kwa sababu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kazi anaifanya wote tunaiona, kwa sababu yule ni rais wa nchi, sio rais wa Chama cha Mapinduzi. Yule ni rais wa nchi, lakini anatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wote tunatakiwa tumsemee yale mazuri ambayo anayafanya siku hadi siku, maboresho ya shule, maboresho ya madarasa haya na juhudi nyingine anazozifanya kwa ajili ya wananchi kupata maendeleo. Kwa hiyo jukumu lile si la kwake yeye, ni letu sote sisi kwa kadiri anavyoitengenezea maendeleo ya nchi yetu. Niwashukuru sana, nikushukuru sana mwalimu mkuu, tuko pamoja na wewe. Lakini vile vile sisi kama chama kuna changamoto moja tumeiona hapa chini, tunaifuatilia, na bahati nzuri nimeshawasiliana na mkuu wa wilaya. Hili bwawa ambalo linapoteza watoto, nishakutana na mkuu wa wilaya na ameahidi kwamba atalifanyia kazi. Kwa hiyo taratibu zinaendelea na hatimaye tujue kwamba yale maji yatafanywa taratibu gani ili lile bwawa pale lipate ahueni ili watoto wasiendelee kufariki pale. Kwa hiyo hili liko kwa mkuu wa wilaya na analifanyia kazi kwa kushirikiana na sisi, kwa kufuatilia kwa ukaribu, kwa sababu sisi kazi yetu kama chama ni kufuatilia, kushauri na kuelekeza. Baada ya kusema hayo, karibisha sasa mwalimu mkuu na wewe useme machache kwa jinsi sisi mapokeo yetu, kwa shukrani zetu kwenu, na hatimaye uendelee na majukumu yako yanayokuhusu. Karibu sana.
Asante. Asante sana mjumbe. Asante kama katibu wa chama wa kata na timu yako nzima kuja ofisini kwangu. Kwanza nawashukuru sana. Najua mna mengi ya kuwafanya, lakini moja kati yao nafikiri ni hili. Sina mengi ya kusema, lakini nafikiri kwamba mmeona shule yetu pamoja na mazuri mliona, lakini bado kuna changamoto katika shule yetu. Acha mbali ya changamoto ambayo mliona kule bwawa kule chini, lakini bado kuna changamoto hata ukigeuka ile nyuma ya darasa hapo, nadhani mmeona kuna korongo kubwa sana, na korongo lile sababu yake inasababishwa na maji mengi yanatoka huku juu ambayo yanapita katikati ya shule hapa.
Tumeliona
Nafikiri kwa tumekuwa ni changamoto sana. Kama sipochukua hatamu ile darasa kule mwisho tafanyaje, litaondoka.
litaenda sawa sawa, tumeliona
Lakini kwa kuangalia ilani ya chama, tupo kwenye kusimamia idara nzima ya elimu. Kama rais wetu kusudi lake kutuongeza madarasa hayo, tumepokea COVID yale, tumeshafunga nafanya kazi, lakini tuna miundombinu yetu hapa bado mingine sio mizuri. Kwa mfano kuna madarasa yametengenezwa miaka mingi sana, yanahitajiwa kufanywa repair, haikurekebishwa, na kimliona hilo pia nalo.
sawa sawa.
Lakini changamoto ya idadi ya wanafunzi kuwa wengi, tuna uhaba wa tundu za choo. Hizi choo maana yake na idadi ya wanafunzi tuko nazo hapa sisi hazitoshelezi. Kwa naomba mlichukue kama changamoto vile vile kwenu nyinyi, mlione kwamba. Lakini acha hiyo, mwenyekiti nafikiri nipo karibu sana na sisi mara nyingi sana. Siwezi kusema ubaya, lakini pia kuna katibu hapa anapita mara nyingi kwa sababu ofisi yake iko nyuma hapo. Tuna uhaba sisi, idadi kubwa wanafunzi, shule yetu haina uzio hii. Kila unapoangalia make kuna geti. Kwa ni vigumu sana kuwazuia watoto ambao wanaochelewa na wanaowahi kuondoka yani. Nashukuru mwenyekiti kupitia polisi jamii imetusaidia sana mwaka huu. Kwa wale wanafunzi ambao wanatoroka kwa upesi wa muda kuwakamata na kuwarejesha hapa ama kuwachukua hatua yani. Lakini sasa wajumbe wengine muwe wabalozi huko nyumbani. Tuna changamoto kwa wazazi yani, kutokuwa pamoja na sisi katika jambo lilipotokea. Maana mzazi kama ni mshauri mwenzangu yani. Kama nyinyi mmekuja leo maana ni wazazi wenzetu na mnatushauri. Yale yote ambayo tushauri sisi tunafanyia kazi. Lakini mwenyekiti, wakati mwingine wazazi wenzetu wanatuvunja moyo. Nadhani kuna wakati mwingine wazazi tunaita barua pale kwako, tusaidieni kwa huyo. Umekuwa karibu sana kwenye hilo, lakini bado changamoto ipo. Ili ipatikane mafaulu mazuri hapa kwa watoto wetu, lazima nidhamu ishike nafasi yake. Lakini nidhamu sio kwa mwanafunzi au kwa mwalimu, pia hata mzazi yani. Lakini hata jamii inatuzunguka yani. Hawa watoto wanaona mtaani. Mimi nasema kwamba niwashukuru sana. Na hayo machache ninayosema ni Naomba mwafanyie kazi kwa wakati. Tuko pamoja, tutatekeleza ilani, tutafikia malengo ya msingi. Nashukuru sana kwa hilo. Haya.